Okay. Kwa hiyo sasa unaniambia kwamba alijitangaza mwenyewe kwamba ni baba yake.
Baba yake mzazi Elisi, babu yake Mchemba.
Na yake. Ndio.
Sasa wewe yule si tumtake, anakosaje kuja?
Wewe unataka kusemaje mlivyomwachia?
Si tumempeleka pale.
Mmempeleka.
Eh.
Mmeamua ndo
Wao ni juu. Wewe wasikia watu wa Simba wanavyolalamika. Wametuletea Soa yule sijui namna gani, sijui nani. Kuna mtu mmoja nimemsikia akiongea. Oh, wewe anga nani Saidi yule. Morrison alikuja Yanga, alikuja Simba, aliwahi kuifunga Yanga? Hakuwahi. Sasa mnamchukuaje Soa? Wanalalamika. Yule mwanetu kaenda pale kwa kaka zake.
mwanenu. Kuna vitu mshamwekea.
Ndio inapokuwa.
Ndio inavyokuwa.
Sasa unafikiri utampata samaki bila chambo?
Kile kitendo cha kuchana ile picha ile kwako umetafsiri vipi?
Yule jeuri. Jeuri, kwani wewe hujawahi kuona mtu anamwambia mimi ningewahi kuzaliwa ningekuzaa?
Unasema
Hujawahi kusikia mtu anamwambia babake mzazi mimi ningewahi kuzaliwa ningekuzaa? Sasa unaona ajabu kuchana picha?
kwa hiyo kitamlamba.
Eh.
Mzee Chembela, lakini afisa habari tumemwona akikansel kwa hili jambo kwa kitendo cha kuchana picha Jonathan Sowah kile. Ameacha anmuni yake, ameamua kurudi kwenye kazi yake moja kwa moja kwa kitendo hicho kilichofanyika. Wewe hapo unasema kwamba muda wote ukimtaka unampata. Wamekasirishwa zaidi. Kwa upande wako wewe, kitendo kile cha kurudi afisa habari iko vipi?
Mimi nasemaje, nisikilize kwanza. Yule Soa ni mchezaji mzuri na ana uwezo wake, lakini mimi nakwambia wachezaji kutoka huko Afrika Magharibi, huko sio Ghana, huko wapi si nini, majeuri.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unachana picha na kwani yeye hamjui ile Ellis yuko wapi? Sasa angeenda kumpiga. Kachana picha ndo nini? Ile ndo mambo ya kindi. Piga toto ona, piga mama ona, piga unapiga wote lakini hakuna kinachotokea.
Piga toto ona.
Piga mama ona, unapiga. Umeona hiyo? Hakuna kinachotokea. Sasa ndo ile hasira ya kijinga ile. Tena kwa mchezaji mkubwa kama yule ni upumbavu kautumia kabisa. Upumbavu mkubwa. Ili iweje?
Kitu wenyewe
Haya, toka kaichana ile picha kumetokea nini?
watu wamekumbushia nyuma mlivyofanya kile kitendo cha Jonathan Mkude kumchinja yule Simba.
Oh.
Sasa hivi mmefanyiwa hiki, mmereact kweli kweli.
Simba kuchinjwa ni wajibu wake kwa sababu si mnyama. Sasa unaichana karatasi ya nini?
Lakini nyinyi mmekosewa.
Karatasi unaichana ya kazi gani?
Ile picha ile iliyokuwepo pale.
Simba kuchinjwa na kuhakikishia ni mnyama, na watu siku hizi wanakula simba brother.
Ndio.
Haujaona watu wanapokula simba? Simba akiuawa sehemu habaki hata kipande.
Na ngozi watu wanaenda kuuza.
Wanaenda kuianika, wanawaambia ngoma. Umeona hiyo?
Ndio.
Umesikia? Sasa kuchana karatasi yule mtoto ni kitendo kile cha kijinga. Kwa mchezaji mkubwa kama yule ni upumbavu. Sasa wajue kwamba yule wamemchukua yule mtoto, lakini nizamu yake ndogo.
Nizamu yake ndogo.
Ndogo. Ile ni nizamu yake ndogo. Mchezaji mzuri lakini nizamu yake ndogo.
Yeye mwenyewe kajitetea kwenye interview yake, anakuambia nimekuja kwenye klabu kubwa, nitaishi kikubwa kubwa, nizamu yangu ile yote imetoka, nimekuja katika timu yenye viwango vya juu kweli kweli. Na babake Mo sasa hivi.
Kwani wewe hujaona kwamba Sungura alipoikosa ndizi aliongea mambo chungu mzima? Haujaona habari? Sasa yule kuongea hayo ni sawa sawa, lakini Yanga si hatumtaki.
Okay. Yanga mumtaki.
Hatumtaki.
Hamna razi naye tena.
Kama kamkosea baba yake, sisi hatumtaki. Sasa mtoto kamkosea baba yake, nyinyi mlobaki atawaheshimu? Wajomba nyinyi atawaheshimu?
Ndio.
Hawezi kuwaheshimu.
Okay.
Kwa hiyo aende kwa wendawazimu wenzie pale akaishi.
Naona wenzenu wameamua kufanya fitina kwa kuto Mpanzu kurejea kikosini kuzima usajili wa beki wao Zimbwe.
Mimi nasemaje? Wamrudishe Mpanzu sawa, wamuache sawa, lakini mziki wa mwaka huu si mziki wa kawaida.
Ndio.
Wewe ukitaka kujua kwamba Yanga wametengeneza mziki wa kawaida, tarehe ngapi? Tarehe 15.
Ndio.
Angalia na Lion mziki utakapopigwa. Si hatuna wasiwasi. Watu tunao pale, tunachukua tu kwa kuwazalilisha. Sio kwamba tuna shida ya namba 3.
Ndio.
Tumemchukua yule mtoto kuwazalilisha Simba. Sisi tumewadhalilisha.
Na mtoto yupo kwenye fomu.
Na mtoto yuko kwenye fomu, alafu yule mtoto wetu.
Ndio.
Kulikuwa na watu Tanga alikuwa anaitwa Saleh Zimbwe, Umali Zimbwe, umeona? Hao wote walikuwa wanachezea Dar es Salaam Young Africa. Yule mjukuu wao anakwenda wapi kama hajarudi kwa babu zake hapa? Wale Simba si hawana akili tu.
Simba hawana akili.
Hawana akili.
Alienda kimakosa.
Wawaulize wachezaji wao wa zamani au viongozi wao wa zamani, kina Zimbwe Tanga walikuwa watu gani? Walikuwa wanachezea African Sports. Umeona African Sports na Yanga ilikuwa kucha na kidole. Kwa hiyo wanatoka Tanga wanakuja kupiga mziki huku. Walitoka Tanga wakaja kupiga mziki huku. Sasa yule kuja pale Yanga ni nyumbani kwake.
Wanakuambia utawala wenu sasa hivi umeenda kufikia mwisho kwa huu usajili uliofanya.
Alofanya nani?
Simba.
Huyo Soa.
Sio Soa tu.
Kumbe nani?
Kuna Bajaba wanakuambia, unamjua.
Bajaba, watu wameona bajaji nini Bajaba wewe? Watu wameona bajaji.
Wamemchukua kiungo mmoja anaitwa Semfuko kutoka Coast.
Atacheza peke yake. Kwa sisi tumewapiga mara ngapi?
Alafu wanakuambia kuna South Africa huo, wameenda kumchukua kwa hela nyingi.
Wapi?
Nyinyi hela hamna, mmeishiwa sasa hivi.
Alikuwa anachezea timu gani?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns sisi hatujacheza nao. Hatujacheza nao.
Anakuambia uwezo wa kugusa pale wachezaji hamna.
Hatujacheza nao. Wakatoka ulimi huu mrefu mpaka goli wakatunyima. Nimekwambiaje Soa akaenda pale kwa waendawazimu wenzie.
So akaenda.
Kwa waendawazimu wenzie sio wachezaji bora. Ameenda kwa waendawazimu wenzie pale. Mimi naongea kabisa hivi watu wote wasikie. Na viongozi wao wale machizi, na yeye kaenda pale kwa machizi.
Wale machizi.
Na yeye kaenda pale kwa machizi. Umeona? Sasa wewe hiyo Soa mabeki gani?
Sasa
Viungo gani?
wanakuambia pre-season zenu zinafanyika Tanzania kwa sababu mtakuwa tu mnashinda ligi ya ndani, lakini ligi ya nje mtawaachia Simba.
Kwani wale hawajawahi kwenda Uarabuni? Ni mara ya kwanza hii.
Season tumeziona watu KMC mara ya leo.
So wameenda? So wameenda Uarabuni? Eh? So wameenda Uarabuni wale? Wamerudi wamefanya nini? Hawana kikombe hata cha chai. So wameenda Umangani, kikombe cha chai hawana.
Lakini wana mafanikio zaidi ya kimataifa.
Mafanikio ya nini sasa?
Kimataifa wana mafanikio.
Nini? Kama fainali si tumecheza fainali brother. Babu wewe hujaona Yanga kacheza fainali?
Wenzenu wapo namba 5 kule.
Hujaona Yanga kacheza fainali?
Kaingia finali.
Sasa yeye alichokifanya nini?
Ana robo finali nyingi na nusu finali.
Hivyo wewe unasema mimi bwana nimewahi kuja Dar es Salaam hapa, yani miaka mingi niko Dar es Salaam hapa. Kuna wajinga wajinga fulani kama Simba wanaongea. Hana hata kibanda cha kuoshewa akifa.
Ndio.
Hana hata kibanda cha kuhifadhiwa maiti yake akifa. Alafu unasema mimi nimewahi bwana. Si ndio sawa sawa na Simba? Mimi bora, bora una nini?
Okay.
Ana nini? Uwe bora ina maana ndani ya nchi yako ufanye unyama na nje ufanye unyama. Au ufanye unyama nje ulete ndani. Mwaka gani Simba alichukua kikombe nje kukileta hapa? Sisi tumechukua kutoka Uganda tukaleta hapa. Kama una habari. Mpaka Lunyamila kaandika kwenye magari yote ya Uganda. ADB Lunyamila, magari yote ya Uganda.
Wanakuambia hatutaki historia za zamani, wanataka historia za sasa hivi.
Ndio nini? Historia ya zamani ndio nini? Historia ya zamani hawataki kwa sababu gani? Hawataki kwa sababu gani?
Wanakuambia ni vitu vilivyopitwa.
Wanakumbuka magoli 6 yaliyopitwa karibuni, hata huyo mtu alokufa mifupa ishaoza. Wanakumbuka, wao wanakuambia hawataki historia ya zamani. Hawajawahi kuchukua kikombe nje wakaleta hapa, zaidi ya kutoka Tanzania bara, Tanzania kisiwani kukileta Tanzania bara. Si tumechukua kutoka Uganda blaza. Na wakati huo ndio kweli kweli Uganda inawaka moto.
Uganda wapo kwenye fomu.
Tumewapiga kule kule kombe tukarudi nalo hapa. Wao mwaka gani wamefanya hivyo?
Hapo mkawa mnaangalia hivi.
Hapo anakuambia sisi bora namba 5. Namba 5 una nini? Namba 5 una nini? Kwanza namba 5 haigawanyiki.
Namba 5 haigawanyiki. Ina maana wako bora sasa.
Haigawanyiki. Sasa wewe waache washangilie, lakini mimi nasema bora ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa sababu hata wakiuliza nyinyi bora, mna vikombe vingapi? Vya nje hatuna, vya ndani hatuna. Wewe ubora wao umeupata wapi? Mke una basi hata hawala upati. Basi wewe unakuwaje?
Ndio maana sasa hivi wanatengeneza timu kwa ajili ya kutengeneza
Kutengeneza timu gani?
timu yao, wanataka wachukue kombe.
Timu gani?
Wanakuambia sasa hivi wanafika fainali tena.
Mimi basi ndo nakwambia wale ndio maana wanafeli. Nakwambia mimi.
Ndio.
Ndio maana wanafeli. Hata Miraji pale alikuwa anazungumza asubuhi.
Ndio.
Wanafeli kwa maana hiyo. Wanafumua timu alafu wanaanza tena upya.
Wakati wale waliozoeana wanawatimua. Unakuwaje wewe?
Kwa hiyo hapo ni nini kifanyike sasa unaona?
Viongozi hawana akili, viongozi wa Simba hawana akili. Nasema kwa sauti pana, viongozi wa Simba akili hawana. Walifumua timu kwa kusema duka. Sasa hivi wamefumua timu kwa sababu gani?
Wanakuambia wachezaji wale hawana uwezo, viwango vilikuwa chini sana.
Walipowasajili hawakuwaona.
Wanakuambia kasi ya radi.
Sasa mimi ndo kuna kitu kimoja mimi brother nataka nikwambie. Hawa watu wanaosajiliwa, mimi nafsi yangu mpaka niwaone kwanza.
Nafsi yako wa Yanga wa Simba
Mpaka niwaone ndo nitakuja kukupa wa Yanga mpaka wa Simba ndo nitakuja kukupa yani jibu kamili.
kwamba sasa hivi tunachukua au tunabeba nani hatuchukui.
Kwa sababu wachezaji wakiwa wana perform kwao, wakija hapa wengi wanafeli. Walikuja watoto wawili wana majina ya matusi. Majina ya matusi wamefeli. Haya, huyu tuliokuwa nao sisi sasa hivi nani alikuwa anaitwa yule mtoto kutoka Kongo? Kasifiwa, kapata sifa nyingi sana, lakini hapa kafeli mpaka sasa hivi kafeli.
Ndio.
Sasa wewe unasemaje? Mimi niwaone alafu uje kuniuliza unasemaje? Ndio nataka niwaone tarehe 15. Wa kwangu mimi nitawaona tarehe 15. Kwa sababu wale wameenda kufanyia kule kwa kujificha, kuona aibu.
Wamejificha wanaona.
Wamejificha kule Umangani wanaona aibu. Wewe ushawahi kuona mechi zao? Hiyo pre-season yao ushawahi kuiona hata siku moja?
Hapana, tunaona kwenye Simba Day.
Wanaona aibu kwa sababu hawana kitu. Umeona? Lakini sisi tunakwenda kupiga hapo na Lion. Watu wote duniani wataona. Umeshanielewa? Sasa wewe unakwenda kuniambia mimi, unaanza kuniambia nini swala la Simba? Simba sasa hivi mimi kwanza usiniulize maswali ya Simba. Hakuna timu inaitwa Simba Dar es Salaam.
Hamna timu?
Dar es Salaam Young Africa peke yake. Unasemaje? Sasa angalia Hersi. Amewaambiaje vijana wake? Nimeona jana kwenye clip yake anawaambiaje? Anawaambia sisi kwanza mkubali hapa hatuna kikombe hata kimoja. Vyote vile tumeazima na tushaudisha kwa wenzao, kwa wenyewe. Tunataka sasa vikombe vije. Anawaambia wale anataka makombe yaje na wote wako mstari mmoja katika shughuli ya kazi hiyo.
Kama kombe tena. Bwana unaiambia.
Sio kombe la Kisugu lile la bati alotembea nalo. Mpaka leo sijui kama kampa mwanawe, sijui kalipeleka wapi, hata sijui au sijui kalipeleka Mkurugilo kwa babake, sijui. Umeona? Kwa sababu anaweza kwenda kulificha kwa mzee. Sasa mimi usiniulize maswali kama Kisugu. Umeona? Usiniulize maswali kama Kisugu.
Wewe unataka uende kwa statistics.
Na mimi niliwahi kuambia Simba hawatochukua kikombe hata kimoja kwa msimu huu. Na kweli hawakuchukua.
Lakini msimu unaofuata hawapati.
Hawapati. Ishaharibu timu. Babu, timu wameharibu wale. Utakuja kuniambia mimi.
Ila ile timu ilikuwa tishio iliyopita ile.
Unaona ile ilikuwa imekaa sawa. Simuona? Distance yake si pointi moja tu na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa sawa. Yanga ilikuwa moja. Ilikuwa pointi moja tu, tumemzidi pointi moja tu. Tunakuja kucheza fainali kuchukua kikombe mkononi mwake. Sisi tulikuwa tuko mbele pointi hiyo. Ilikuwa yeye atufunge achukue kikombe au sisi tumfunge tuchukue kikombe. Umeona? Tungetoka draw vile vile sisi tungechukua kikombe. Kwa sababu tungekuwa na pointi mbili yeye na moja. Unasemaje? Wana akili timamu wale?
Kwa tunamaliza vipi mzee?
Brother, mimi kwanza nataka kuambia hawa vijana wa Simba wawakongoteze wazee wa Simba wale wakae sawa. Ile ni lazi. Simba wana lazi. Simba wana lazi ya wazee wao walikuwa si yule nini alikuwa na zile dokumenti waka nini wakamnyang'anya nani yule mzee nani yule anaitwa sijui Shamsao sio dalali yule alikuwa na ile nini hati ya nyumba yao pale, wakamwambia airudishe nani sijui eti nani yule alikuwa ameshikilia hati ile, sio dalali Kilomoni.
Wanawazia nani?
Wale Simba wote wana lazi ya Kilomoni. Mimi nakwambia kweli.
Yako uko vizuri kweli wewe. Pendi Simba.
Wako yani wana lazi ya Kilomoni bila kwenda kumwangukia Kilomoni wale. Eti wanamuita dalali. Dalali si muuni tu. Dalali yule mtu mzima anacheza singeli Unguja. Yule ndo kaiangusha Simba yule. Anawanga mchana. Mtu mzima yule anawanga mchana.
Alafu shehe msomi, mtoto wa mjini unakwenda kukata viuno hadharani, unaonekana. Sasa wale wana akili wale, unafikiri? Sasa waende kwa Kilomoni wakamwambia mzee samahani, tulichofanya kama nini tusamee. Waambie tusamee, wamuombe radhi, waende wazee wenzie wakamwombe radhi, Simba ikae sawa.
Bwana mzee Chembela unaongea, unajua jambo liliopo stesheni?
Jambo la nini?
Unajua liliopo?
Jilipi?
Watu wanaondoka wanaenda kuwatembelea watu wenye uhitaji.
Mimi ni mwenyewe nimo. Mimi mwenyewe nimo. Huyo profesa mwenyewe anaanzisha hiyo safari.
Ndio.
Mimi mjukuu wangu, mimi babu yake.
Okay.
Hawezi kukaa huko aliko bila kuniuliza babu ajambo.
Sasa wakaribishe watu sasa wafike waende wakaone, muungane kwenda kutoa mahitaji maalum hiyo siku ya tarehe 10 Jumapili saa 3 asubuhi.
Mimi nasema kwamba kwenda kuwatembelea watoto yatima ni jambo lenye maana, ni jambo la muhimu. Hata Mwenyezi Mungu anasema hilo, amesema kwenye Qur'ani kwamba yatima yafaa kuwasaidia. Umeona hiyo? Nani ile jini Egyptian Music Club waliimba yatima, umeona hiyo? Kwa hiyo tunawakaribisha wanayanga na wana Simba tuende tukawatembelee yatima. Tusijali kwamba hii issue kaianzisha Simba au kaianzisha nani. Unapokwenda wewe ina maana kwamba thawabu yako unaipata. Kama vile unakuwa na nawaitu kwamba mimi naenda kumzika fulani, basi wallahi Allah na kila hatua unaonyanyua anakupa zawadi mpaka unapofika kwenye kuzika. Umepata faida gani wewe?
Faida kubwa sana, kubwa sana.
Ndogo, eh? Si faida kubwa. Kila hatua moja unatoka nyumbani kwako na mimi naenda kumzika Chembela, kila ukinyanyua Allah anakupa kitu. Anayosahau ukitoka hapo mpaka uje Mwandege, utoke Mwandege twende Chamazi makaburini.
Ndio.
Una hatua ngapi?
Nyingi sana.
Kwa hiyo tuje pamoja tushirikiane, twende tukawaone watoto.
Tukawaone watoto.
Na kila mtu mwenye chochote basi aje achangie na yeye.
Na kwenye uchangiaji hapo sijajua utaratibu sio wa malipo au wenyewe wafike waje kuona wenyewe au ununue mahitaji yao muhimu au
Wewe hata kama utanunua mchele sawa, utanunua unga sawa, utanunua sukari sawa, kwa sababu vile vitu vinaenda kutumiwa na wale watoto, sio mpaka aone nani. Kwani wewe unapokwenda kutoa sanda kwenye kufa, yule marehemu anaona mule ndani alimolala mule. Si aoni? Basi nafsi yako imeamua kufanya kitu hicho.
anaona nafsi.
Kwa hiyo tuje pamoja, tukubaliane, tuende. Mara ya kwanza mimi nilikosa, lakini mara hii itabidi kwamba kama nitakuwa niko hai na nguvu ninazo, lazima niende.
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Na nakukaribisha na wewe pia. Sio unaniambia mimi niwaambie watu waje, na wewe pia kama na bibi ana nafasi aje naye, anapata sababu yake naye.
Basi inshallah. Basi inshallah mimi nitaungana na nyinyi.
Lakini nataka nije nimuone bibi.
Bwana Chembela, shukrani sana bwana.
Nije nimuone. Haya, asante.
Asante sana.